Tunazidi kusonga mbele mwanafamilia kwenye simulizi ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Leo tupo kwenye sehemu ya 21 na sehemu ya 22. Kwa hiyo tujikumbushe wapi ambapo tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo ilikuwa imeisha ile sehemu ya 19 na sehemu ya 20. Kwenye ile sehemu ya 19 na sehemu ya 20, mpenzi msikilizaji, tulipokuwa tumeishia pale ni pale ambapo yule binti Salome yule alikuwa amekimbia wale watu ambao walikuwa wamesababisha kifo cha Hereni, na sasa alikuwa amejificha kwenye kichaka kwa muda mrefu sana. Ila sasa alipokuwa akitaka kutoka katika kichaka kile, alisikia sauti ya mtu akiwa anamuongelesha. Yaani mtu yule alikuwa akimwambia Salome kwamba aweze kusimama hapo hapo, asiweze kusogea. Hapo ndipo mpenzi msikilizaji tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 20 ya simulizi Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Kwa hiyo hapa tujajua ni kitu gani ambacho kitaendelea. Kwa hiyo tuweze kuungana hapa kwenye sehemu ya 21 na sehemu ya 22. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 6162 79. Vile vile mwanafamilia wa Simulizi Arena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, ama ulishawahi kuingia ila ukasahau kubonyeza hapo neno subscribe, basi usiache kubonyeza neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya wewe unapata simulizi zetu kwa wakati, mpenzi msikilizaji. Basi nikukaribishe sana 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 kwenye sehemu ya 21 Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Karibu sana. Basi Salome anageuza macho yake baada ya kusikia kama mtu alikuwa amemuongelesha. Na macho ya Salome anakutana na mtu ambaye kiukweli ukimwangalia tu utajua kabisa kwamba yule alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Sura ilikuwa imechoka kutokana na pombe kali aliyokuwa akionyesha kabisa kwamba mtu huyo alikuwa akinywa, na hata mpangilio wa mavazi yake pamoja na nywele zake ambazo ilikuwa pale kichwani zilikuwa zikionyesha kabisa kwamba mtu yule alikuwa ni mbobezi kwenye kukata vinywaji, yani mtu kutumia pombe kali sana. Sasa Salome anatazama mkono wa mtu yule ambaye alikuwa ameshika chupa yenye kinywaji hivi. Hiyo ya kumshangaza sana Salome, kwa sababu tangu amemuona mtu huyo alijua wazi kabisa kwamba alikuwa amelewa chakali. Macho yake yalikuwa akionyesha wazi kwamba ndio alikuwa ameamka muda ule na alikuwa amelala pale kwa muda mrefu sana kutokana na kuzidiwa na ulevi. Basi Salome anamwangalia mtu huyo ambaye muda mwingi macho yake yalikuwa anafunga na kufunguka, na muda mwingine alikuwa akipepesuka, ila alikuwa akijikaza tu ili asiweze kuonekana mlevi mbele ya Salome pale. Hivyo wewe binti, unavyokuja kujificha hapa nilipokuwa mimi, nilipolala mimi hapa baba yako, unajua gharama ya kujificha hapa? Unajua gharama za kukaa katika eneo hili eh? Alisema mtu huyo kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na ulevi sana na kumwacha Salome akiwa na mshangao. Salome alitaka kuondoka pale, lakini mtu huyo aliweza kumshika mkono Salome na kumzuia asiweze kuondoka hapo. Basi alibaki tu akimshangaa mtu huyo ambaye muda huo hakumuelewa kabisa alikuwa akitaka nini kwake. Japo mtu huyo alikuwa amelewa sana, lakini aliweza kumshika mkono kwa nguvu Salome na kufanya ashinde kabisa kujinasua katika mkono ule. Sasa hofu ilianza kumtanda binti Salome kwa sababu akili yake ilishajua kwamba mtu huyo alikuwa akitaka kumbaka. Kwa mazingira ambavyo jinsi alivyokuwa akionyesha, Salome kama alikuwa na wasiwasi kidogo hivi. Kwa sababu kwanza alikuwa peke yake na mtoto wake, na hata kama mtu huyo angetaka kumbaka basi asingeweza kujizuia kutokana na kwanza mtu huyo alikuwa amemshika kwa nguvu, japokuwa alikuwa akionekana kwamba alikuwa ni mlevi sana. Kwa hiyo sasa Salome yeye hakutaka swala hilo liweze kutokea. Alijitahidi sana kujinasua kwa mtu yule, lakini bado alikuwa amemshika mkono kwa nguvu na bado alikuwa akiendelea kupepesuka mtu huyo. Naomba uniache tafadhali, naomba uniache, Alisema Salome kwa sauti ya uoga sana. Sikia wewe, mimi sina shida na wewe, nataka kujua tu unaitwa nani na kwa nini upo hapa usiku huu, alisema mtu yule kilevi na kumwachia mkono Salome. Salome alibaki tu kumtazama mtu yule ambaye kwa sasa alikuwa amemwachia mkono wake. Kisha alimweka mtoto wake vizuri na kuanza kuondoka pale. Basi mtu yule ambaye alikuwa amelewa sana alimwangalia Salome na kumwambia, sawa, wewe nenda tu, utajijua mwenyewe. Wewe si unaniona kisa mimi hapa ni cha pombe? Haya, ondoka. Mjinga wewe, tena wewe ni mjinga sana. Mjinga wewe. Ah, kumbe naonekana mlevi. Mjinga huyu, alisema mtu yule na kupeleka chupa ile ya kinywaji kichwani mwake na kupiga mafunda kadhaa ili kupoza yale machungu ambayo alikuwa amesababishiwa pale na Salome, kwa sababu alikuwa amejawa na ghadhabu sana. Ila Salome yeye wala kujali mtu yule zaidi ya kuondoka eneo lile huku akiwa amechukia sana. Alikuwa ameshtuliwa sana na mtu yule na hakujua alikuwa katika kitu gani. Kwa hiyo basi Salome baada ya kutoka pale kichakani alishika njia ambayo hakujua inaelekea wapi. Kuna muda Salome alikuwa akigeuka nyuma kuangalia kama mtu yule alikuwa bado akimfuatilia, lakini hakukuwa na dalili ya mtu yule kuweza kumfuatilia Salome. Yaani amenitisha sana. Sijui mtoto angepiga makelele ingekuwaje pale. Alijiuliza Salome huku akiendelea kutembea kwa mwendo pole pole. Alikuwa akikatisha katika matope ambayo yalikuwa yamesababishwa na mvua iliyokuwa ikinyesha muda huo. Kichwani kwa binti Salome alikuwa na jambo moja tu, na jambo lenyewe lilikuwa ni kumtafuta Sister Teresia ili aweze kumweleza kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea kwa binti Hereni. Salome hakujua nini chanzo cha mambo yote yale. Kwa nini anatafutwa? Kwa nini amepewa kesi ya mauaji? Nani yupo nyuma ya pazia lile? Kiukweli Salome alikuwa akijiuliza maswali mengi sana huku akiendelea kutembea. Alikuwa akiteseka katika matope ambayo yalikuwa yameganda katika viatu vyake. Mungu Baba, naomba unisaidie niweze kumuona Sister Teresia. Nadhani yeye ndio atakayenisaidia, alisema binti Salome, na alikuwa akitembea kwa tahadhari kubwa sana. Sasa tutoke hapa kwa binti Salome tuelekee pale nyumbani, kwenye nyumba ile ya mapadri anapoishi Padri Samsoni. Wakati binti Salome yeye akiwa kwenye kashikasha kwa kimbia watu ambao walikuwa wamemuua Hereni, kwenye nyumba ya mapadri alionekana Paroko Samson akiwa anatiririkwa na jasho, na muda wote alikuwa ameshikilia simu yake. Japokuwa palikuwa na mvua ambayo ilikuwa imeambatana na radi pamoja na ngurumo, lakini Padri Samson alikuwa hasikii kitu chochote kutokea huko nje. Alikuwa ameshika simu yake na alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Mdomo wake ulikuwa kama ukizungumza maneno ambayo yalikuwa yasikiki. Ah, hii sitakuwa balaa endapo ikijulikana. Mbona hawa watu wanamzana kazi? Mbona wanakuwa zembe sana na kazi? Alijisemea Paroko Samsoni na kung'ata kidole chake kwa hasira sana. Kiukweli Paroko Samson alikuwa amechanganyikiwa sana kutokana na taarifa ambayo alikuwa amepewa muda mchache ambao alikuwa umepita. Lakini wakati Paroko Samson yupo kwenye mawazo mazito sana, kuna ujumbe mfupi uliweza kuingia katika simu yake. Alishtuka sana na kuanza kufungua ujumbe ule. Paroko Samson anakaza macho yake kusoma ujumbe ule ambao ulikuwa umeandikwa. Baba Paroko, ile sadaka bado tunaitafuta na tunakuhakikishia kwamba tutaipata usiku huu. Tutaifanya kama vile ambavyo umetuambia mzee. Zile sadaka nyingine tayari tumeshazifanyia kazi Nadhani utakuwa umeshapata majibu yake. Huo ndio ulikuwa ujumbe ambao ulikuwa umeingia kwenye simu pale ya Paroko Samsoni, kijana mdogo ambaye alikuwa amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na mahubiri yake. Samson anazidi kukunja uso wake, na baada ya kusoma ujumbe ule, kisha anafungua sehemu ya kuandika ujumbe mfupi na kuanza kuandika ujumbe. Na kutakia mavuno mema ndugu muumini, hakikisheni mnavuna vizuri na kwa haraka zaidi. Hizo nyingine imeshazipata tayari, na ongereni sana kwa kazi nzuri. Pia kuweni makini kwenye mavuno, maana magugu ni mengi sana. Hakikisheni mnaondoa yote yalikuwa karibu kabisa na mmea huo. Fanyeni kazi vizuri. Basi Paroko Samson baada ya kuandika ujumbe ule aliweza kutuma kwa mhusika, kisha akajirusha pale kitandani. Mawazo bado yalikuwa yamemzidi kwenye kichwa chake na kujikuta akikosa kabisa usingizi. Picha ya miaka ya nyuma wakati yupo na binti Salome ilianza kupita kichwani mwake na kujikuta hasira zikizidi kumpanda maradufu. Salome, kwa nini umekuja huku? Lengo lako ni kuja kuniumbua, sio? Sasa ni hivi, siwezi kukubali kabisa. Siwezi kukubali aibu ambayo inakuja mbele yangu. Siwezi, siwezi, alisema Paroko Samsoni, ambaye kwa sasa hakuongea kama paroko bali alikuwa akiongea kama yule Samson kijijini kule Kilanze, kijana ambaye alikuwa mpole, lakini kwa sasa alikuwa amechafukwa na kitu ambacho chanzo alikuwa ni yeye mwenyewe. Sasa wakati Samson yeye akiwa amekosa kabisa usingizi kwa kufikiria aibu ambayo ilikuwa inakuja mbele yake, Salome yeye alikuwa amejificha kwenye kibanda kimoja hivi ambapo alikiona baada ya kutembea kwa muda mrefu. Salome alikuwa amechoka sana na alikaa hapo ili kusubiri muda uweze kwenda ili aweze kwenda kuonana na Sister Teresia kesho yake. Kwa kuwa Salome alikuwa na uchovu sana, alijikuta akilala pale na alikuwa amemkumbatia mwanaye ambaye muda huo naye alikuwa amelala. Asubuhi na mapema Salome anajikuta akishuka na alikuta tayari palikuwa pameshapambazuka. Alikurupuka pale alipokuwa amekaa na kuanza kumweka mwanaye vizuri mgongoni kwa ajili ya kuendelea na safari yake. Salome sasa anaamua kujifunga kilemba kichwani mwake na kanga anaamua kuizungushia usoni mwake. Salome alijitahidi sana kuziba uso wake ili mtu asiwe iwe kidogo ngumu kwa mtu kuweza kumuona, kwa sababu kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, Salome alikuwa akitafutwa. Alikuwa akitafutwa na wale watu ambao walikuwa wamefanya mauaji, na vile vile alikuwa akitafutwa na polisi, kwa sababu wale jamaa walikuwa wametoa taarifa polisi kwamba yeye ndio alikuwa amesababisha mauaji ya Eleni. Na Salome yeye lengo lake kubwa lilikuwa ni kwenda kumuona Sister Teresia ili aweze kuongea naye na kumweleza yale yote ambayo yalikuwa yametokea jana yake usiku. Kwa hiyo alikuwa akijificha uso wake ili kidogo iwe ngumu kwa mtu kuweza kumtambua hata kama atakuwa amekutana naye. Sasa baada ya Salome kufanya mambo yote yale, aliweza kushika njia kuelekea kule ambapo alipokuwa kukutana na Sister Teresia. Kutokana na muda ule kwamba ulikuwa ni muda wa asubuhi na mwanga ulikuwepo, Salome aliweza kukumbuka zile njia ambazo mara nyingi alizokuwa akizitumia kwenda kuonana na Sister Teresia. Kwa tabu Salome anafanikiwa kufika pale huku akiwa amechoka sana, kwa sababu mara nyingi alikuwa akitumia usafiri wa gari ama bajaji, lakini kwa kipindi hicho sasa alikuwa ametumia usafiri wa miguu. Sasa Salome baada ya kufika pale anaona hali ikiwa tofauti sana, yani na vile ilivyokuwa siku zote. Sio kama kulikuwa tofauti sana, hapana, bali ule ukimya ambao ulikuwepo pale au kwa ukimya wa kawaida. Lakini Salome wala hakuwa mdadisi sana katika hilo, kwani alianza kuvuta hatua bila kuchunguza zaidi. Lengo la Salome kwenda pale lilikuwa ni kumsubiri Sister Teresia kama walivyokuwa wameahidiana. Salome alijihisi kwamba pale patakuwa ni sehemu salama kwake, na alikuwa akiamini kabisa kwamba watu wale hawawezi kufika pale. Mungu saidia niweze kumuona Sister Teresia, sina pa kukimbilia mimi, naomba unisaidie Baba, alijisemea kwa sauti ya chini sana.
Lakini ghafla baada ya Salome kuzungumza maneno yale, alijikuta akivutwa pembeni, kisha mtu yule aliweza kumziba mdomo Salome. Mpenzi msikilizaji, Salome alijikuta akiogopa sana tukio lile ambalo lilikuwa ni tukio la ghafla. Haja ndogo ilikuwa ikitaka kuanza kutoka kwa binti Salome kwa sababu hofu ilikuwa imetanda sana moyoni mwake. Alijikuta akitetemeka kwa hofu sana binti Salome kwa sababu hakujua ni nani ambaye alikuwa amekuja pale na kumshika. Alikuwa amemvuta pembeni. Kaa kimya, upo kwenye hatari. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilitoka kwa mtu ambaye alikuwa amemvuta Salome pembeni. Lakini kabla Salome hajazungumza kitu chochote kile, mtu yule alizidi kumsogeza Salome pembeni, kisha kaingia naye kwenye chumba ambacho kilikuwa karibu kabisa na pale. Salome aliweza kugundua kwamba chumba kile kilikuwa ni sehemu ya kuhifadhia vitu kwa sababu ya mpangilio wa eneo lile. Sikia dada, mimi sio mtu mbaya kwako, ila kuna watu wamekuja hapa zaidi ya mara moja kukufuatilia, na tunavyoongea muda huu nimewaona wanakuja tena. Nimegundua kwamba sio watu wazuri, alisema mtu yule na kutoa mkono wake kwenye mdomo wa Salome. Salome anaamua kumwangalia mtu yule na kugundua kwamba ni mhudumu ambaye huwa anawahudumia mara kwa mara wanapokuja pale na Sister Teresia. Alikuwa bado hajamuelewa binti yule kwa sababu bado alikuwa na taharuki kubwa sana. Aliogopa sana binti Salome baada ya kusikia kwamba alikuwa anatafutwa na watu. Alihisi kwamba watu ambao walikuwa wakimtafuta walikuwa ni watu ambao wamesababisha mauaji ya Irene. Basi kabidi Salome aweze kuwa mpole na kuamua kumuuliza yule mhudumu ambaye alikuwa ameshamtambua vyema. Dada, naomba basi unisaidie kumwangalia yule sister ambaye nakuwa hapa naye mara nyingi. Mwambie mimi nipo hapa, nina shida naye kubwa sana, nahitaji kuzungumza naye, alisema Salome ambaye kiukweli alikuwa amechanganyikiwa sana baada ya kusikia kwamba yupo kwenye hatari kubwa sana. Na alikuwa akiongea huku akimtoa mtoto wake mgongoni pale, kisha kambeba pale kifuani. Unazungumzia Sister Teresia? Aliuliza yule binti. Ndio huyo huyo huyo, ukimwona mwambie kwamba nipo hapa, nina shida naye kubwa sana, mwambie namsubiri hapa, alisema Salome kwa pole sana. Na kiukweli binti yule aliweza kumwangalia Salome kwa huruma sana, kisha akamwambia, dada, sister ambaye unataka kuonana naye mbona amefariki jana, alisema binti yule, na kufanya masikio ya Salome yaweze kuzibuka na kujikuta akiwa kwenye mshangao wa hali ya juu sana. Sister Teresia amekufa? Oh, aliuliza Salome kwa mshangao wa hali ya juu, na alikuwa akimwangalia yule binti ambaye alikuwa mbele yake. Ndiyo, amekufa. Alipata ajali jana baada ya kutoka hapa. Yaani baada ninyi kuagana tu hapa, muda mchache mbele tuliletewa taarifa kwamba kuna mtu amegongwa na gari. Tulipokwenda kumuona ni nani, ndipo tulipomuona Sister Teresia ambaye umetoka kuzungumza naye hapa. Hatukufanikiwa kuona gari ambalo lilikuwa limemgonga, bali sisi tuliweza kuchukua jukumu la kumpeleka hospitali. Ila kwa hali ambayo ilivyokuwa kionyesha ni kwamba hakuna mtu anaitwa Sister Teresia katika ulimwengu huu, alisema binti yule, na alikuwa akizidi kumwangalia Salome ambaye kwa muda huo jasho lilikuwa likimtoka sana kutokana na ile taarifa ambayo alikuwa akipewa pale. Macho ya Salome alikuwa ameyatoa pima kwa binti yule na masikio yake alikuwa ameyaegesha mithili ya sungura. Alikuwa akisikiliza ujio wa adui yake. Mpenzi msikilizaji, Salome wala hakutaka kabisa kuamini kwamba yale ambayo alikuwa akiyasikia kutoka kwa yule binti yalikuwa ni ya ukweli. Hali ilikuwa ni mbaya sana kwa binti Salome na kujikuta akianza kulia, kwani mtu ambaye alikuwa akimtegemea ndio hivyo tena amepata taarifa zake kwamba amepoteza maisha. Atafanya nini binti Salome kwenye jiji kubwa hili la Dar es Salaam, jiji ambalo kwa sasa lishaanza kuliona chungu kutokana na patashika ambazo alizokuwa akikutana nazo kwa muda huo. Nitafanya nini mimi? Nitafanya nini mimi dada? Nitafanya nini mimi jamani? Nitafanya nini mimi Salome? Alijisemea binti Salome huku akikaa chini kwa sababu alikuwa amekosa nguvu hata ya kusimama. Alikuwa amekosa kabisa hata ujasiri wa kuendelea kusimama. Alikosa nguvu binti Salome. Alikuwa akitia huruma sana. Basi mpenzi msikilizaji, nikwambia kwamba hapo ni mwisho wa sehemu ya 21. Kwa hiyo usitoke hapo, tunaendelea hapa na sehemu ya 22. Vitu vitamu kama hivi unavipata hapa ndani ya Simulizi Arena. Kwa hiyo usiache kubonyeza hapo neno subscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza umeingia hapa, na hata kama wewe hapo ni sio mara yako ya kwanza ulishaingia hapa ila ukawa umesahau kubonyeza hapo neno subscribe, basi bonyeza hapo neno hilo kisha bonyeza alama ya kengele. Basi mpenzi msikilizaji, tuendelee hapa na simulizi yetu katika sehemu ya 22. Usisahau kwamba naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 22. Karibu sana. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Salome alilia sana, japo kilikuwa ni kilio cha chini chini. Taarifa ya kifo cha Sister Teresia ilikuwa ni pigo kubwa sana kwake. Baridi lilizidi kupanda kwenye mwili wa Salome, huku hofu nayo ikizidi kuongezeka. Sasa yale maneno ambayo alikuwa amezungumza Bibi Malkia yule ambaye alikuwa amemwacha kule porini yalikuwa ameshaanza kuzunguka kwenye kichwa cha binti Salome. Maneno ambayo yalikuwa ni ya kutisha juu ya safari ya binti Salome. Kwa hiyo Salome alizidisha kulia na kujikuta akijutia uamuzi wake wa kuja Dar es Salaam. Sababu ya ujio wake ndio umesababisha watu wawili waweze kufariki muda mchache tu ambao ulikuwa umepita. Dada, nisubiri hapa hapa. Ngoja niende nje kuangalia nini kinaendelea kwanza, umesikia? Nisubiri hapa, alisema yule binti ambaye alikuwa ni mhudumu wa pale, na alikuwa akimwambia Salome ambaye kiukweli alikuwa kwenye mawazo mazito sana kwa muda huo. Salome wala hakuweza kuongea, kwani alitikisa kichwa tu na kumkumbatia mwanae, huku hofu ikizidi kumtanda binti huyo. Basi binti yule alitoka pale nje na kumwacha Salome akiwa bado analia pale ndani. Macho ya Salome yalikuwa mekundu kwa sababu ya kilio cha muda mrefu ambacho alichokuwa amelia. Alikaa pale kwa hofu kubwa sana, na alikuwa akimsubiri yule binti aweze kurejea pale na kumwambia nini ambacho kilikuwa kikiendelea huko nje. Siwezi kuamini. Sister Teresia hajafa. Hapana, hawezi kufa. Salome alijikuta akitoa kauli ile bila hata ya kutarajia. Alishuka sana baada ya kugundua kwamba alikuwa kwenye mawazo mazito sana. Masaa mawili tayari alikuwa ameshapita bila binti yule kurejea pale ndani. Wasiwasi ulizidi kumpata binti Salome kwa sababu alikuwa akihisi kwamba labda huenda kule nje palikuwa na jambo baya ambalo lilikuwa limefanyika na kumfanya mhudumu yule asiweze kurejea pale. Vile vile Salome alikuwa akifikiria kwamba huenda yule mhudumu anataka kwenda kumuuza kwa watu wabaya ambao alikuwa amesababisha kifo cha Irene. Yaani mpenzi msikilizaji, Salome alikuwa ameshaanza kujiona wasiwasi na yule mhudumu kwamba huenda alikuwa akienda kutoa mipango kwa watu wabaya waweze kuja kumchukua pale kiurahisi. Kwa hiyo hofu ilikuwa imezidi kumtanda binti Salome baada ya kukaa muda mrefu sana bila ya yule mtu kuweza kurejea pale ndani. Basi Salome anaamua kusimama baada ya uzalendo kuweza kumshinda pale, kwani alijua kabisa kwamba yeye ndiyo mtetezi wa maisha yake. Hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kutetea maisha yake isipokuwa yeye mwenyewe. Baada ya kusimama, Salome anaenda kwenye dirisha na kuanza kuchungulia nje, lakini hakuweza kuona chochote kwa sababu kulikuwa na ukuta ambao uliweza kuzunguka karibu kabisa na dirisha lile. Basi Salome anaamua kutoka pale Ila kabla hajarudi pale alipokuwa mwanzoni, alisikia mlango ukifunguliwa. Kwa tahadhari kubwa sana Salome anasimama huku akiwa tayari kwa lolote ambalo lilikuwa kitokea mbele yake. Anajikuta anashusha pumzi ndefu sana baada ya kumuona yule mhudumu akiingia pale kwa kasi na kumfuata Salome pale alipokuwa. Sikia dada, wameondoka muda huu na nimethibitisha kweli walikuwa wakikutafuta wewe. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nimekuletea hizi nguo hizi, badilisha halafu tutaondoka hapa muda huu. Fanya haraka dada yangu, please, naomba ufanye haraka, alisema yule mhudumu kwa sauti ya chini sana na kumpatia Salome mfuko ambao ulikuwa na nguo. Kwani umewajua ni wakina nani? Na kwa nini wananifuatilia mimi? Alisema Salome kwa akiendelea kuvaa nguo zake ambazo alizokuwa ameletewa pale. Sikia dada, hata mimi sielewi jambo lolote lile na sijui kwa nini wanakutafuta. Nataka nikutoe hapa na nikupeleke nyumbani kwetu, alisema yule mhudumu na kutoka pale, kisha akachungulia mlangoni na kurudi pale alipokuwa Salome na kumwambia, wow, umependeza sana, ila huo mtandio huo weka vizuri. Sawa, hapo itakuwa ngumu kwa mtu kukutambua, alisema yule mhudumu baada ya Salome kumalizia kuvaa nguo zile. Safari ya Salome na mhudumu yule iliweza kuanza, na safari mtoto alikuwa amebebwa na yule mhudumu. Kiukweli ilikuwa ni ngumu sana kumtambua binti Salome kwa sababu ya mavazi ambayo aliyokuwa amevaa kwa muda huo. Nikabu ambayo ilikuwa usoni mwa Salome iliweza kabisa kuficha uso wake na kuacha macho tu ambayo ilikuwa ngumu sana kwa mtu kumtambua. Ila Salome yeye aliweza kumuona kila mmoja ambaye alikuwepo pale kwenye meza, yani katika ule mgahawa ule, kwa sababu alikuwa amebakisha macho tu kuona. Si unajua yale zile vitambaa vile ambavyo wanavaa dada zetu wale wanaovaa gari, sijui inaitaga ni kabu ile. Ilikuwa imeacha uso wake tu, yani sehemu ya macho. Kwa hiyo alikuwa akiweza kuona nini ambacho kinaendelea pale katika mgahawa ule. Na Salome wakati anazidi kutembea kutokea pale, aliweza kumuona mtu mmoja ambaye alikuwa ni miongoni mwa wale watu watatu waliokuwa wamekuja pale nyumbani alipokuwa akiishi na Hereni. Kwa hiyo hofu yake ilizidi kumtanda binti Salome, lakini mhudumu yule aliweza kulitambua hilo, kwani aliweza kumshika mkono Salome na kumtuliza huku akiendelea kutembea. Kwa kuwa mtu yule alikuwa amegeuka upande mwingine, hakuweza kabisa kumuona Salome wala yule mhudumu ambaye kwa muda ule walikuwa tayari wameshapita pale. Salome alishukuru sana baada ya kufanikiwa kupita pale, sababu mtu yule angefanikiwa kuwaona ingekuwa ni baraka kubwa sana kwao. Walisimamisha usafiri wa taksi na kuingia huku hofu ya Salome ikitoweka kabisa. Yaani kwa sasa hivi Salome hakuwa na hofu tena baada ya kuingia kwenye gari pale. Safari iliweza kuanza huku maelekezo akiyatoa yule mhudumu yule, kwa sababu yeye ndio alikuwa akipajua wapi alipokuwa akielekea. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa, yule dada ambaye ni mhudumu yule aliweza kumwamuru dereva asimamishe gari, kisha akamwambia Salome waweze kushuka pale. Baada ya kushuka aliweza kumpatia malipo yake dereva, na dereva aliweza kugeuza gari lake na kuelekea kule alipokuwa ametoka. Salome na dada yule walikuwa wamesimama mahali ambapo palikuwa na barabara ya vumbi na palikuwa na maduka machache tu ambayo yalikuwa wazi kwa muda huo. Dada, naomba unisubiri hapa, alisema yule mhudumu na kutoka pale. Unakwenda wapi? Aliuliza Salome, lakini yule mhudumu wala hakujibu zaidi ya kunyosha kidole kule alipokuwa akielekea. Sawa, na kusubiri. Basi Salome alibaki tu akiwa amesimama pale baada ya yule mhudumu kutoka pale. Kwa muda ule alikuwa amembeba mwanae, na kwa muda ule mtoto alikuwa amelala sasa. Salome alikuwa akifikiria ni jinsi gani kuwakimbia wale watu ambao kiukweli walikuwa wamemweka katika wakati mbaya sana. Hakujua wale watu walikuwa ni wakina nani na kwa nini walikuwa wakifanya vile. Hakujua ni nani ambaye alikuwa akitoa maagizo yale.
Alikuwa akiwaza sana pale alipokuwa amesimama binti Salome. Aya dada, tuondoke basi. Ilikuwa ni sauti ambayo iliweza kumshtua Salome baada ya kusikia sauti ya yule mhudumu akiwa amemwambia neno lile. Umenishtua sana ise. Yaani nilikuwa mbali sana kimawazo, alisema Salome na kuangalia mkono wa yule binti yule ambaye ni mhudumu. Pombe ya nini tena? Aliuliza Salome na alikuwa akimwangalia usoni mhudumu yule. Twende nyumbani, alisema yule mhudumu na kuanza kutembea. Kwa hiyo Salome wala hakuwa na swali jingine zaidi ya kumfuata binti yule ambaye alikuwa akionyesha kabisa kwamba yupo tayari kumsaidia Salome. Safari ilianza kwa kunyoosha barabara ambayo ilikuwa mbele yao, na baada ya mwendo kidogo alikata kona na kuingia kwenye barabara kuingia mkono wa kushoto, ambapo alikuwa akitembea kwa muda kama dakika 5 hivi, na mbele yao waliweza kukuta nguzo za TANESCO. Safari yao wala haikuweza kuishia hapo, kwani walitembea kwa mwendo wa dakika kadhaa na kuingia kwenye nyumba moja hivi ambayo kidogo ilikuwa imejitenga kabisa na nyumba nyingine. Karibu dada, hapa ndipo nyumbani kwangu. Bado sijamaliza kuijenga nyumba yangu, ila nimeamua kuhamia hivyo hivyo, alisema yule binti, na alikuwa akifungua mlango wa nyumba ile. Asante sana. Unaishi na nani? Salome aliweza kuuliza na alikuwa akiangalia mazingira pale ndani. Ila binti yule wala kujibu kitu zaidi ya kuingia ndani, na Salome akamfuata kwa nyuma. Walipoingia pale ndani, Salome alikaa chini na yule binti aliweza kuingia chumba kingine. Ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa ni kubwa kidogo, lakini ilikuwa haijaisha, kwa hiyo vyumba ambavyo vilivyokuwa vinatumika vilikuwa ni viwili tu. Na pale alipokuwa amekaa Salome palikuwa ni sebuleni. Salome alibaki tu kushangaa ile chupa pombe kali ambayo dada yule alikuwa ameweka pale mezani. Kiukweli Salome alijikuta akijihisi vibaya sana kwa sababu yeye hakuwa mtu wa vilevi na kupenda kabisa kumuona mwanamke yeyote yule akiwa anakunywa pombe. Kwa muda huo Salome alikuwa amesahau kabisa kama alitoka kupokea taarifa za kifo cha Sister Teresia muda mchache ambao ulikuwa umepita. Alikuwa amesahau kabisa kwamba alikuwa kwenye hatari kubwa sana ambayo bado ilikuwa mbele yake. Salome yeye alijihisi kwamba pale palikuwa ni sehemu salama kwa sababu yule binti alionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa akitaka kumsaidia. Ila wakati Salome akiwa amekaa pale, yule dada aliweza kutoka pale na tayari alikuwa ameshabadilisha mavazi yake ya kazini na sasa alikuwa amevaa mavazi yake nyumbani. Mimi naishi hapa na baba yangu, na hiyo pombe unayoiona ni ya baba yangu, sio ya kwangu. Mimi situmii kilevi chochote kile, alisema yule binti baada ya kutoka pale chumbani. Baba yako yupo wapi kwa muda huu? Na jina lako ni nani? Maana nilisahau kukuuliza. Naitwa Amina, alisema yule binti ambaye ameweza kutaja jina lake kwamba anaitwa Amina. Kisha aliweza kutazama pale saa ya ukutani na kumwambia Salome, naomba niandae chakula kwa ajili yako na mtoto. Baba yangu muda wa kurudi ndio huu hapa, na akirudi tu lazima achukue kinywaji chake na kuingia chumbani kwake, alisema Amina na kuanza kuandaa vitu pale kwa ajili ya kupika. Salome yeye wala kuongea neno lingine zaidi ya kuungana na Amina kwenye kuandaa chakula. Waliandaa kwa muda mrefu sana mpaka chakula kilipokuwa kimeiva tayari na kuanza kula kwa pamoja pale. Mtoto naye aliweza kupata chakula pale na wote sasa walikuwa wameshashiba. Walikaa pale kwenye viti huku akianza kuzungumza pale. Amina alikuwa akionekana kwamba kuna kitu anataka kumuuliza Salome, lakini kabla hajaongea neno lolote lile, Salome alianza kuongea. Naitwa Salome, ni mkazi wa Kiranzi. Najua unataka kuniuliza nini kimetokea mpaka nipo kwenye hali hii.
Naomba nikwambie kwa ufupi tu, alizungumza Salome, na kama alikuwa ameotea hivi, kwani Amina alikuwa tayari kumsikiliza Salome. Nini anataka kumwambia? Salome alianza kumwelezea pale Amina kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea katika maisha yake. Wakati Salome yeye akiendelea pale kuzungumza, Amina yeye alikuwa akitafakari yale aliyokuwa akizungumza Salome, kwa sababu kama kuna kitu hivi alikuwa amekihisi kwa muda huo. Salome aliongea kwa muda mpaka pale alipokuwa amemaliza kuzungumza na kumwangalia Amina ambaye kwa muda huo alikuwa kimya tu akitafakari yale aliyokuwa akisema Salome. Amina, hicho ndicho ambacho kimetokea kwangu. Sijui nani muhusika wa mauaji, lakini nashangaa kibao ambacho nataka kunigeuzia mimi hapa. Sipo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mauaji. Nipo hapa kwa ajili ya kumpatia Samson mtoto wake. Nikipata nafasi ya kuonana naye nitafanya hivyo na kuondoka zangu tu. Sijaja hapa kwa ubaya, alisema Salome baada ya kumaliza kumsimulia Amina ambaye muda wote alikuwa amekaa kimya tu. Pole sana Salome kwa aliyokutokea, ila kuna kitu kama nimekihisi hivi. Samson anajua ujio wako hapa, alisema Amina na kumuuliza swali pale Salome. Nahisi anajua kwamba mimi nipo hapa kwa sababu nilimwona akiniangalia nilipokuwa pale kanisani, ila sijamwambia chochote kuhusu mtoto wala kuzungumza naye kitu chochote kile. Kwa kifupi, sijapata nafasi ya kuongea na Samsoni, alisema Salome huku akimtazama pale Amina. Salome, basi mimi kuna mtu namuhisi ambaye yupo nyuma ya pazia. Nahisi ni Amina. Kabla hajamaliza kauli yake ile, alishangaa kumwona mtu akiingia pale ndani kwa kasi ya ajabu, na alikuwa akipepesuka mtu huyo. Mtu yule wala kuongea chochote kile, bali moja kwa moja alikwenda mezani na kuchukua chupa ya pombe, kisha akavuta hatua kwa ajili ya kuelekea chumbani kwake. Amina alijua fika kabisa kwamba yule alikuwa ni baba yake ndio alikuwa ameingia pale. Hiyo haikuweza kumshangaza kwa sababu alikuwa ameshazoea kuona hali ile kila siku. Alimgeukia Salome na kutabasamu kisha akamwambia, huyu ndio baba yangu, alisema Amina. Lakini mzee yule alipokuwa akitaka kuingia chumbani kwake aliamua kugeuza shingo yake ili aweze kumwangalia mwanae pamoja na mgeni aliyekuwa pale ndani. Wewe fuata nini hapa ndani? Wewe fuata nini? Alisema yule mzee baada ya kugeuka na kumwangalia Salome ambaye aliweza kabisa kumtambua mzee yule. Wewe, alisema binti Salome, na alikuwa akimwangalia mzee yule ambaye alikuwa amemtumbulia macho kumwangalia. Lilikuwa ni tukio ambalo hakuna alikuwa ametegemea kwa muda huo. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji? Niseme kwamba tumefika mwisho wa sehemu ya 22 simulizi yetu Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hapo? Hayo mambo ambayo yanamkuta binti Salome, nani ambaye yupo nyuma ya pazia? Na Salome anajua na vipi na huyo mtu ambaye alikuwa ameingia hapo ndani, baba yake na Amina? Kwa hiyo basi hii ni moja kati ya simulizi nzuri sana mpenzi msikilizaji. Usiache kuifuatilia simulizi mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumefika tamati. Na vile vile nikwambie kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 6162 79. Basi vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, usiache kusubscribe, kulike na kumshirikisha mwenzako naye haje kusikiliza hapa simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi Mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye na siku njema. Tukutane tena kwenye sehemu ya 23 na sehemu ya 24.